Katika faida za mboga mboga na matunda tutazungumzia zaidi kwenye zao au tunda la nyanya chungu. Na imani kwamba wengi wanafahamu nyanya chungu na wengine pengine walishaziona, wengine wanaziona, wengine waliwahi kula, lakini wengine hawajawahi kula. Lakini leo nataka nielezee nyanya chungu kila mtu afahamu. Mboga mboga au nyanya chungu hutumika kama mboga. Katika sehemu kubwa ya nchi yetu nyanya chungu zinapatikana. Nyanya chungu zina vitamin A, vitamin C, lakini zina vitamin B. Nyanya chungu ina faida kubwa sana katika miili yetu. Miongoni mwa faida ya nyanya chungu ni kwamba nyanya chungu inao uwezo wa kupambana na sukari mwilini. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya sukari wanashauriwa kwa wingi kutumia nyanya chungu kwa sababu nyanya chungu zina uwezo wa kuisaidia kongosho kuweza kufanya kazi vizuri. Lakini pia kwa watu ambao wana matatizo ya woga au wasiwasi wanashauriwa kutumia nyanya chungu kwa wingi kwa sababu nyanya chungu zinaweza zikaimarisha mfumo wa neva atafahamu. Kwa mtu ambaye ana matatizo ya wasiwasi, kwanza mara nyingi tunapaswa tujue historia yake, kama mgonjwa huyu amewahi amefanyiwa vipimo au pengine bado yuko hatua ya awali. Sasa kama endapo mgonjwa atakuwa katika hatua ya awali na bado ana tatizo la wasiwasi, mara nyingi tunamwambia kwamba anapoamka baada ya kula tunda, maana tunasema anavyomaliza, aidha pengine anaweza akala asubuhi baada ya kuamka usingizini akatulia, afu akatafuna zile nyanya chungu, alafu baadaye mchana kabla ya kula chakula anatafuna zile nyanya chungu, lakini jioni na penyewe akatafuna zile nyanya chungu, na hii inaweza ikaenda dozi ya wiki moja ambayo inaweza ikawa imeweka jambo lake vizuri. Lakini kwa watu ambao wana matatizo ya usingizi wanashauriwa kutumia nyanya chungu kwa wingi kwa ajili ya kuweza kufanya kazi vizuri. Lakini pia ambao wanakuwa na matatizo ya nguvu za kiume pamoja na wanawake ambao wanashindwa kuweza kuonyesha ufanisi katika ndoa zao. Niseme tu kwamba nyanya chungu ina uwezo mzuri wa kumsaidia baba ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine uwezo wa kufika au wa kumfanya kumridhisha mke wake umepungua. Niseme tu kwamba nyanya chungu zinaenda kuimarisha. Lakini pia kwa wale wanawake ambao wana tatizo la mirija ya uzazi, ambao wakati mwingine wanakuwa pengine wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa hawahisi hisia kwa namna, kwa sababu ya homoni labda ziko chini. Niseme tu kwamba nyanya chungu zinasaidia kuimarisha homoni za kike ambazo zinaweza zikasaidia kwa ajili ya kupata ile ladha ya ndoa. Lakini pia nyanya chungu kama nyanya chungu zina uwezo wa kumfanya mwanaume aweze kurudia rudia tendo la ndoa. Kwa hiyo hiyo nayo ni faida ambayo mwanaume ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine ana tatizo labda la mara moja, labda pengine nguvu za kiume zimekuwa shida, anafanya tu lakini mambo yanakuwa si mazuri, basi anashauriwa kwa wingi kuweza kutumia nyanya chungu kwa sababu anapotumia anakuwa na uwezo wa kufanya tendo hili la ndoa kwa muda mrefu na pia mwili unakuwa na nguvu. Lakini hizi nyanya chungu pia kwa mtu ambaye anazitumia zinasaidia kuimarisha ngozi. Kwa hiyo ngozi yetu na kuonekana na mvuto kwa sababu zinakuwa na wingi wa vitamin C na hivyo kuimarisha kufanya ngozi zetu ziweze kuwa nzuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatumia nyanya chungu anapata vitamini au anafanya ngozi yake kuwa imara. Lakini kwa wale ambao wana matatizo ya misuli, wanasumbua na matatizo ya misuli, nao wanashauriwa kutumia nyanya chungu kwa wingi kwa sababu na zenyewe zinaimarisha misuli. Lakini pia wengine wanazitumia nyanya chungu isivyo, kwamba wapo ambao wanatumia nyanya chungu lakini bado vitamini bado ile kusudia ni kwamba wanashindwa kuipata kulingana tu na maandalizi. Inashauriwa kwamba kama unaweza kuzitafuna nyanya chungu mbichi, basi unaweza ukapata virutubisho vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa, wengi tumekuwa tukizitafuna, na unapokuwa unazitafuna kwa mpangilio maalum wa kitabibu, basi unaweza Ukapata hivyo virutubisho ambavyo unaweza vikawa ni vingi zaidi. Kwamba unaweza ukatafuna asubuhi nyanya chungu tatu. Kwa hiyo ukifanya zoezi la asubuhi kutafuna nyanya chungu tatu, mchana ukatafuna nyanya chungu tatu, na kwa siku utafune nyanya chungu 9. Kwa hiyo unaweza ukapata virutubisho vizuri zaidi ambavyo vinaweza vikakusaidia. Lakini kama hautoweza kufanya hivyo, basi unaweza ukaitumia nyanya chungu hizi kama kwa kuzichemsha. Lakini uzichemshe sio kwa kuzichemsha sana. Wewe unazichemsha alafu baadaye unazitumia, unakula, hiyo inakuwa zinakusaidia. Na hata katika ulaji wako, kwa wale ambao tunasema tu kwamba kama utakuwa una chakula, namna gani ambavyo unaweza ukapata virutubisho vya nyanya chungu, basi katika ule mlo wako ambao unakuwa umepanga mboga mboga, hakikisha una mchemsho wa nyanya chungu. Kwa hiyo umezichemsha alafu ziweke pale, alafu unapokuwa unakula na zenyewe ziwepo sehemu ya ile mboga mboga yako ambayo unakuta umeiandaa, basi hapo unaweza ukawa umepata faida kubwa sana. Hizi nyanya chungu mara nyingi hazina shida sana, hata ukizichemsha kwa muda wa dakika 3, 4 hadi 5 inaweza ikawa nzuri zaidi kwako wewe kupata virutubisho ambavyo vimekusudiwa kwa ajili ya kujitibia. Vizuri zaidi kama mtu atatumia, unapokuwa unajua katika sehemu ya nyanya chungu, nizungumze tu kwamba yale maganda yanakuwa na sehemu yake kubwa. Asilimia kubwa ya tiba katika nyanya chungu zinakuwa kwenye yale maganda. Kwa hiyo unapokuwa unamenya ni kwamba unaondoa baadhi ya tiba katika hiyo nyanya chungu. Kwa hiyo inashauriwa vizuri kama mtu ataweza kutumia na yale maganda yake, itakuwa ni vizuri zaidi na bora zaidi. Asante sana. Nizungumze tu kwamba unapokuwa unatengeneza juisi sio mbaya, unakuwa na penyewe inasaidia. Na nizungumze tu kwamba unapokuwa kwa mfano ukaitengeneza juisi, bado vile virutubisho ambavyo umekusudia unaweza ukavipata. Lakini angalia sana usije ukaitia maji ya baridi sana. Kwa hiyo hii inakuwa inaleta tatizo katika uandaaji. Wengine wanakuwa wanaitumia kwa maji ya baridi sana. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo. Na unapokuwa unaiandaa, na ndio maana tunasema tu kwamba pamoja na kwamba hii inakuwa na virutubisho vingi na inatibu maradhi mengi kuwepo kama nilivyokushaeleza na mfumo wa fahamu, lakini pia kwa watu ambao wana matatizo ya mentali wanaweza kaitumia kwa sababu inarudisha kumbukumbu. Lakini unapokuwa unaiandaa upate utaratibu wa kitabibu, kwa sababu wengine wanakuwa wanaiongeza mpaka sukari. Sasa hii unaweza ukajikuta kwamba mwingine ana matatizo ya sukari, kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo. Utaratibu wa kitabibu tunautoa kulingana na muhusika, kwamba mhusika kafanyiwa vipimo, kajulikana kwamba mwili wake uko vipi na anaweza akatumia vipi. Kwa hiyo mara nyingi utaratibu wetu tunaweza kufanyia kulingana na wewe mwili wako uko vipi, kinga yako ya mwili iko vipi, na una matatizo gani mengine, historia ya matatizo gani mengine ambayo ulionayo. Kwa mfano mtu anaweza akawa na matatizo mengine ambayo yapo, kwa hiyo lazima na penyewe tunampa dozi kulingana na unatumia ile unatumia nyanya chungu kulingana na malazi au ukubwa wa tatizo ulilonalo. Ili kupata utaratibu sahihi wa kutumia, kupata faida kwa mujibu wa afya yako, fika katika kituo kilicho karibu nawe kwa ajili ya kupata msaada au ushauri kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia. Lakini pia ukipenda unaweza ukatutafuta katika kituo chetu kilichopo hapa mjini Unguja, Magomeni kwa Najim, Atakwa Herbal Clinic tuyopo Magomeni kwa Najim. Au unaweza ukatutafuta kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini kwa kutupigia simu au kwa kutumia ujumbe mfupi wa maneno, tunaweza tukakusaidia.